Hey, halo. Sasa mpenzi, eh? Mbona ufiki? Unajua mimi na hamu na wewe, eh? Nataka ufiki, nataka leo unipe mambo mazuri, unipe mambo matamu. Nataka nikae muda mrefu na wewe. Mimi nishakaa sana hapa na kusubiri wewe mpenzi wangu. Njoo basi. Tayari nishalipia chumba, kabisa nini? Nimechukua chumba ambacho ni self kabisa, nataka leo tu enjoy. Yaani leo ni siku yangu mimi na wewe. Nimeacha mambo yote kwa ajili yako mpenzi wangu. Eh, hapa hapa Mlimani Lodge. Njoo basi mpenzi wangu. Yaani nataka leo ni enjoy penzi lako. Yaani nataka tudokoane siku nzima, ni kuanzia sasa hivi mpaka kesho kabisa mida kama hii. Eh, njoo mpenzi wangu, njoo, njoo. Haya poa basi, nakusubiri. Haya poa. Hapa mtoto anatakiwa afike. Akidondoka tu mimi naye. Dada mambo.
Poa.
Nimekuona muda mrefu unazunguka zunguka hapa, vipi? Kuna mtu unamsubiri?
Ndio.
Ah, unamsubiri nani?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Kwani umekaa hapa kwa muda gani?
Kama masaa 3.
Masaa 3? Ah, mbona mwanaume wako katili sana? Yaani mwanamke mzuri kama wewe anakucholesha hapa kwa masaa 3. Ah, hiyo sio kweli bana. Sikiliza, naomba nijitambulishe. Mimi hapa naitwa Tim, ni mfanyabiashara wa samaki, natoa samaki kanda ya ziwa nazipeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi mara nyingi siku za weekend kama hivi huwa napenda nakuja kupiga mahesabu yangu hapa loji, napumzika sehemu yenye utulivu. So unajua hesabu za mamilioni zinahitaji utulivu. Sasa nimekuona nikaona sio mbaya tukipeana company kwa sababu mimi mwenyewe niko mwenyewe, wewe mwenyewe tayari mtu wako ameshakutelekeza. Umeona? Kwa hiyo unaonaje tukaungana?
Wewe unaongea?
Lazima niongee. Hebu tabasamu kidogo. Nisingekuwa naongea ungecheka. Eh? Unajua jadi ya Mtanzania ni kuongea. Umeona? Sisi ni wakarimu. Na siku zote jadi ya mkarimu ni kufanyaje? Ni kuongea, si ndio? Au nimekuboa?
Hapana.
Au nimekukwaza? Basi niwie radhi.
Basi sawa.
Kwa hiyo sasa sikiliza. Sisi tumekubali tunaenda kupumzika wote, si ndio?
Hamna shida.
Safi, unajua mwanamke smart sana. Ah, sijai kukutana na mwanamke smart kama wewe. Uko vizuri. Sasa sikiliza, naomba nipe dakika moja. Kuna vitu niviweke sawa huku, afu narudi.
Hamna shida.
Nakuja sawa?
Sawa.
Sawa baby. Ah, dakika moja tunakuja.
Bye.
Ah, sawa. Haya. Hey, wewe mwanamke, umeshatoka? Ah, usitoke. Wewe baki tu nyumbani. Baki tu nyumbani. Sikiliza sasa. Kuna dharura ya kiofisi imepatikana hapa. Hey, mabosi zangu wameniagiza niende Shinyanga. Kwa hiyo mimi sitokuwepo kabisa hapa. Ah, nishaondoka. Sasa wewe toka asubuhi nakwambia uwahi, unajivuta vuta. Ulikuwa unajiandaa? Ah, ndo ishatokea sasa, ndo ishatokea sasa. Mimi mabosi zangu wameshanitumia gari, imeshanichukua sasa mimi naelekea Shinyanga sasa hivi. Sio haraka haraka. Mimi siwezi kuwapinga mabosi zangu. Nimekwambia leo nina off. Nimekwambia njoo tu enjoy, lakini ukanizingua, umechelewa kufika. Mimi nifanyeje? Nikate kutafuta pesa. Wakati mwenyewe nataka nipate hizo pesa. Eh? Siku nyingine basi nikitoka kwenye na nini dharura ya kiofisi nitarudi. Nikitoka kwenye safari ya kiofisi nitakustua uje. Haya poa. Haya. Poa poa. Haya. Ni huyu mtoto. Nishapindua meza, nishafanya unyama. Cheza na mimi ndo timu. Oya. Kwanza yule nishamzoea. Nishapiga sana. Nishamchoka. Ndio napata kitu kipya, ladha mpya. Sasa baby, chumbani kila kitu kipo tayari. Mambo nishaweka sawa. Kwa sababu ni wakati wa kwenda mimi na wewe kupumzika, tujimwaimwai, tufurahi, tuenjoy. Kwanza achana huyu bwana wako, asijue thamani yako. Anakusimamisha hapa nje masaa 3. Eh? Hajui kama mwanamke mzuri kama wewe unahitaji, wewe umepumzika sasa hivi umeshaoga, unakunywa juice, unapata chochote kitu. Eh? Umeona? Twende basi kupumzike basi.
Basi sawa.
Ndio, twende tukapumzike.
Naomba basi kwanza kanichukulie vocha.
Ah, tulia bana. Hela ya nini? Eh? Wote kutumia pesa zangu. Si umenipata mimi? Unataka kutumia pesa zangu? Niambie unataka vocha shilingi ngapi?
2000.
Jamani, come on, come on. Vocha 2000? Mimi nakuchukulia vocha 10,000.
Ya 10,000?
Wewe uingiege TikTok, Instagram, mitandao hiyo inakula bando. Vocha 2000 unafanyia nini vocha 2000? Si nikutuma tu message moja ya WhatsApp inaisha bando linakata.
Basi sawa.
Nakuja basi. Sema basi sawa mpenzi wangu.
Basi sawa mpenzi wangu.
Nikumbatie basi. Eh? Nakuja. Dakika 2.
Haya poa.
Haya. Haya, bye.
Haya, poa. Mbona kama ndoto? Ah ah, niache bwana, umeshanikera bwana. Yaani masaa 3 tu ninakaa kukusubiria wewe tu.
Sasa
Ah.
ubize ya kazi mama yangu.
Yaani nimesimama muda wote.
Basi sema masaa.
Umenicholesha wewe. 100,000.
Bro, vipi? Mbona unaingia kama mwizi?
Hapana, huyu kaka nilikuwa nimemwagiza vocha baada ya wewe kuchelewa.
Oh. Sorry bro. Kwema.
Mbona umekuwa tena hivyo? Kulikoni? Umepoteza hela? Umekuwaje? Eti baby, hebu jaribu kuongea na mwanamume mwenzio, umekuwaje?
Vipi amekuvamia?
Nimempa shilingi 10,000 anifuatie vocha baada ya yeye kuchelewa, simu yangu imeishiwa salio.
Basi kama umekosa vocha mrudishie hela yake.
Msinichanganye bana.
Achana, nitakurudishia hela mimi. Sawa mpenzi wangu. Twende tukapumzike.
Basi sawa baba.
Najua umechoka sana. Wow.
Kweli.
Sema 10,000 wewe ndio kujengea maisha mzee.
Kwanza bwana baby, nimekumisi bwana. Ah, tena na huyo.
Wewe una hela ya kuwa na 10,000 wewe? Una hela ya kunipa 10,000 wewe?
Hebu achana naye baby, huyo ni mwenda wazimu bwana.
Mwenda wazimu bibi yako.